Shalom shalom, Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Kwa majina naitwa Prophet Joshua Almas Mapesa wa huduma ya The Holy Church of God Near Us au Mungu Karibu Nasi. Nina ujumbe ambao Mungu amesemezana nami na ni vyema kama Watanzania tukataka kusikia kwa sababu unatuhusu sisi wote Watanzania. Na ujumbe Mungu amesemezana nami ya kwamba kuna jambo ambalo litatokea katika nchi hii, na hilo jambo si jambo nzuri sana kama watu wa dini na viongozi wa dini na kama Mtanzania mzalendo, kama hatutoomba kuna jambo kubwa litatokea. Mungu ameniambia ama amesemezana nami kwamba kuna chuki ambayo tayari imeshaingia ndani ya Watanzania, ndani ya Watanzania wenyewe, na hiyo chuki ni kuwachukia viongozi waliopo madarakani. Na Mungu ameniambia akaongezea pia akasema hivi, kuna wakati utakuja chuki hiyo itaongezeka sana, chuki hiyo itaongezeka sana kama watu hawataomba, itaongezeka sana na italeta madhara makubwa, hata kuleta misiba ndani ya viongozi wa nchi, viongozi wa nchi hususani wa vyama vya kisiasa, hususani wa vyama vya kisiasa. Hajaniambia inatoka chama gani, lakini naona matukio mabaya ya vifo vya holela, vifo vya holela kwa habari ya viongozi hawa wa nchi. Kwa hiyo inapasa kama Mtanzania, kama mzalendo, tuombe kwa habari ya hiki kitu, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kuyasitisha haya matukio ambayo yako mbele yetu na hiyo ghadhabu ambayo imeachiliwa ndani ya watu. Kwa kila mmoja hana amani na mwenzake, kila mtu hana amani na mwenzake, kila mtu hana amani na viongozi walioko viongozi wa kisiasa hawana amani kabisa wa Tanzania. Lakini hili jambo tunafanyaje? Maana yake lazima tukae chini tuombe kama Watanzania. Inapaswa tuombe, Mungu atamaliza hii chuki ambayo iko ndani ya mioyo ya watu. Na kama hatutoomba, nazungumza kama nabii, kama hatutoomba, hii chuki itakuwa zaidi ya hivi tunavyoona leo, zaidi ya hivi tunavyoona leo. Kwa hiyo itakuwa ni mbaya. Inapaswa tuombe, inapaswa tuombe kwa ajili ya kuhakikisha nchi yetu inakuwa na amani, Watanzania wanakuwa na imani na watu walioko ndani ya serikali. Kwa hiyo hili sio la kwako mwenyewe, ni la viongozi wote wa dini, mtu wa kawaida ambaye hata kama ana dini, ikiwa tu ni mzalendo kwa ajili ya nchi yake, inapaswa kuomba na Mungu atatuvusha katika hili. Naamini kabisa kwamba Mungu atatuvusha katika hili. Israeli walipoingia katika migogoro ama katika changamoto, waliomba mbele za Mungu, na Mungu aliniambia kabisa tuangalie kitabu cha Yeremia 37 pale 37. Sio vyema pia viongozi wa serikali kuchukia watu wa dini. Hapana, inaweza ikaleta madhara makubwa sana, makubwa na mabaya mno. Kwa hiyo ni vyema sisi kama viongozi wa dini, kama manabii, tukae chini tuombe. Tuombe kwa habari ya hawa viongozi wa ngazi ya juu, kuanzia ngazi ya rais, wakuu wa mikoa, wabunge, kwa ajili ya kuidumisha amani ya Tanzania. Kama hatutoomba, hiyo chuki ikiendelea kuingia ndani ya mioyo ya watu italeta madhara makubwa, italeta madhara makubwa, italeta madhara makubwa. Mimi ni hayo tu, ni ujumbe huo. Naamini kila atakayesikia ataanza kuchukua hatua ya kuomba yeye mwenyewe, maana maandiko yanasema sikio langu sio zito hata lisisikie. Kwa hiyo maombi yako na ya kwangu, Mungu wa mbinguni atasikia. Asante sana, kwa sababu naamini Mungu wetu ni mwaminifu na ataonekana katika hili kupitia maombi yetu.